Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, don't forget subscribe channel yetu hii ya 5 Media, ambapo leo tuna taarifa kubwa ya waasi wasema wameuteka mji wa Goma huku maelfu wakiukimbia. Unaambiwa kwamba waasi wa vuguvugu la M23 wamesema wameudhibiti mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakazi walisambaza video za waasi wa M23 wakishika doria katika mitaa ya mji wa Goma kufuatia msururu wa mashambulizi dhidi ya jeshi la Kongo siku ya Jumapili na kuwashuhudia makumi ya maelfu ya watu wakikimbia miji ya jirani. Kwa upande wake, serikali ya Kongo inasisitiza kuwa bado inadhibiti sehemu za kimkakati za mji huo. Imeshutumu nchi za jirani ya Rwanda kwa kutuma wanajeshi kuvuka mipaka kusaidia M23. Kigali inakanusha hilo baada ya mambo haya kuzidi kuongezeka. Rwanda inasema Kinshasa inaunga mkono wanamgambo wanaotaka mabadiliko ya utawala nchini Kigali. Lakini katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, Uingereza, Marekani na Ufaransa zililani Rwanda kwa kuunga mkono hatua hiyo. Baraza la Usalama lilitaka kuondolewa kwa vikosi vyake vyote nje ya nchi hiyo. Kenya imeitisha mkutano wa dharura wa kikanda huku kukiwa na wasiwasi wa vita vikubwa zaidi. Baada ya saa kadhaa za milio ya risasi na milipuko katika mitaa ya Goma, makazi ya watu zaidi ya milioni 1 sasa pako kimya, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya ndani. Kenya inatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kutangaza kuwa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Demokrasia na Rwanda watahudhuria mkutano wa dharura wa kikanda katika siku 2 zijazo. Rais wa Kenya William Ruto, mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, alisema ni wajibu kwa viongozi wa ukanda huo kusaidia kuwezesha suluhu na amani kwa mzozo huo. Kundi la M23 limechukua udhibiti wa maeneo makubwa ya mashariki mwa DRC ya Kongo yenye utajiri wa madini tangu mwaka 2021. Katika wiki chache zilizopita, kundi hilo limekuwa likisonga mbele kwa kasi katika mji wa Goma huku kukiwa na mapigano makali. Tangu mwaka 2025, zaidi ya watu 400,000 wamekimbia makazi yao kaskazini mwa Kivu Kusini, majimbo karibu na mpaka wa Rwanda, kulingana na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Mwanamke mmoja aliyekimbia makazi yake, Alice Feza, alisema hajui la kufanya kwani wamekimbia kutoka Kiwanja, Karusturu, Kimbunda na sasa Goma. Watu wanakimbia kila mahali na wajui pa kwenda tena kwa sababu tulianza kukimbia zamani sana, Bibi Feza anasema na kuongeza, vita inakukuta hapa katikati ya familia za jeshi, sasa hatuna pa kwenda. Barabara kuu zinazozunguka Goma zimefungwa na uwanja wa ndege wa mji huu huwezi tena kutumika kwa uokoaji na juhudi za kibinadamu, UN inasema. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka Rwanda kuondoa majeshi yake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwataka waasi M23 kusitisha harakati zake za kuendelea na mapigano. Guterres katika taarifa yake kupitia kwa msemaji wake alitaka Rwanda ikomeshe uungaji mkono wa M23 kujiondoa katika eneo la DRC. Pia alitoa wito kwa M23 kukomesha mara moja vitendo vyote vya usalama na kuondoa katika maeneo yanayokaliwa. Haya yanajiri baada ya wanajeshi 13 waliouawa wakihudumu kwenye vikosi vya kulinda amani kuuawa katika makabiliano ya risasi na waasi hao. Uingereza imetoa wito wa kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya walinda amani, huku wawakilishi wa Umoja wa Mataifa wa Ufaransa Nicolas de Rivas akirejea wito wa Guterres wa kutaka Rwanda iondoe wanajeshi wake nchini DRC ya Kongo. Wote DRC na Umoja wa Mataifa wanasema kundi la M23 linaungwa mkono na Rwanda, japo Rwanda wenyewe wameendelea kukanusha. Sasa akizungumza katika mkutano wa usalama, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa Rwanda Ernest Lwamunyo alisema inasikitisha kwamba jumuiya ya kimataifa inachungulia na kulaani kundi la M23 baada ya jeshi la Kongo ambalo lisema limekiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Siku ya Jumamosi, Umoja wa Mataifa lilisema utakuwa naondoa wafanyakazi wake wote wasio wa umuhimu kipindi hiki kutoka Goma. Operation muhimu zinaendelea nchini DRC ya Kongo kutokana na mashambulizi makali ambayo yanazidi kuendelea huko DRC ya Kongo. Kwa nini mji wa Goma nchini DRC ni muhimu na kwa nini waasi M23 wanaotaka? Inaelezwa kwamba mji wa Goma ulio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo. Pia M23 ni kundi lenye silaha ambalo lilijitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watusi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamika na mateso Dhidi ya ubaguzi. Hata hivyo, Rwanda imesema hapo awali kwamba mamlaka nchini DRC Congo inashirikiana na baadhi waliohusika na mauaji ya kimbari mwaka 1994 dhidi ya Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani. Mwaka 2012 waasi walikalia Goma kwa siku 10 kabla ya kuachia kufuatia shinikizo la Umoja wa Kimataifa baada ya makundi hayo M23 lilipata pigo baada ya kushindwa vibaya na jeshi la DRC ya Congo.